Mawaidha masahaba ridwanullah alaihim. Katikati ya mazungumzo yake kuna bwana mmoja kutoka mashambani, Arabiyun, akasimama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiyama ni lini? Basi Mtume aliendelea na mazungumzo yake. Unajua kuna baadhi ya watu wanaingia katikati ya mazungumzo wakati si wa kuingilia mazungumzo. Wanasema baadhi ya maswahaba ni kama kana kwamba Mtume alichukizwa na swali hilo, na Mtume naye aliendelea na mazungumzo yake. Lakini Mtume alipomaliza akauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aina sailu ani saa, yuko wapi yule ambaye alikuwa anauliza kiyama itakuwa lini? Yule bwana kutoka mashambani, Bedwi, Arabiyun, akasimama akasema, ana dha ya Rasulullah, ha ana dha ya Rasulullah, mimi ndiye nilikuuliza ile swali ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi Mtume wa sallam akamjibu akasema, idha dhuyi'atil amana fantadhiri saa, amana itakapotupwa, amana itakapopotezwa, amana itakapochezewa, basi ngojeeni kiyama. Huyu bwana akamuuliza Mtume, wa kaifa idhaatuha, na hii amana vipi inatupwa na kuchezewa na kudharauliwa? Mtume akajibu akasema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, uongozi utakapopewa watu wasiostahiki. Katika riwaya, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi, uongozi utakapopewa watu wasiostahiki, basi fantadhiri saa, ngojeeni kiyama. Ngojeeni kiyama maana yake ni katika alama ya kiyama watu ambao wanachukua uongozi na hawafai kuwa katika uongozi. Hii ni katika dalili ya kiyama, ndugu zangu. Lakini vile vile wanazuoni wametafsiri hadithi hii, wanasema ngojeeni kiyama maana yake akichukua mtu asostahiki akakaa juu ya kiti kuwatawala watu, basi ngojeeni muone ile vurugu ambayo itakayotokea. Hii vile vile ni maana yake ya pili ambayo wametafsiri wanazuoni. Na leo ndugu zangu, imeonekana wazi mashariki al-ardh wa magharibiha, duniani katika ulimwengu ya Waislamu, namna uongozi unavyochezewa. Uongozi